Mabosi zangu kama mnavyonijua, dalali wenu wa siku nyingi sana. Bila shaka leo nimewaletea mfanyakazi bora na mwenye maadili yote na mchapakazi, mwanadada huyo. Umemwona? Huyu ni mfanyakazi ambao nimemtoa huko Kigoma huko. Nimepiga simu, nimetumia nauli ndo amekuja hapa. Ila msishangae kumuona hivi kwa sababu kwamba hajawahi kuja Dar es Salaam hapa toka azaliwe. Mcheshi sana, ndio alivyozoea hivi, cheka cheka yani. Wewe tulia kwa watu hapa.
Okay. Kazi tunayo. Sasa hebu samahani kidogo. Umesema haitangwa ndayo.
Hebu naomba jitambulishe.
Umde. Anaitwa nani? Kabila lake, ukoo wake, elimu yake.
Hebu jitambulishe basi. Mabosi zako nao kusikia. Jitambulishe wewe. Anapenda sana kucheka, ndio jinsi alivyo. Mzoe.
Jamani kiazi. Bwana, hii antena imedandiliwa na kunguru chenga hii.
Mimi naitwa Mwanahawa.
Mwanahawa huyo, anaitwa Mwanahawa. Ndio jinsi alivyo, yani ni mcheshi sana.
Shemu, hivi una uhakika huyu ni mzima kweli akili zake?
Shemeji, huyu akili zake yupo sawa kabisa, ndio maana nilivyokuambia kwamba hajawahi kuja Dar es Salaam, hajawahi kuishi nyumba kama hizi. Ndio maana unakuta kama hivi.
Sawa. Mwanahawa karibu sana, ila sisi hapa kwetu mshahara utapata vizuri, ila ukiharibu kitu mama unakatwa.
Unakatwa.
Ukivuruga chochote humu ndani usipokuwa msikivu unakatwa.
Unakatwa. Katwa.
Kwa hiyo hapa wewe jisikie kwa nyumbani.
Yaani hapa kila kitu unakatwa, hata ukiamkia mara nyingi kosa.
Nimeshamueleza anafahamu.
Unaona hata anavyocheka hivyo. Akicheka cheka sana anakatwa. Yaani hapa hata salamu mtu akitu
Tulia basi kwanza. Mzoee tu, mzoee. Maana wakati mwingine ananifurahisha mpaka hata mimi. Hata nilipokuja kumpokea kwenye gari, mimi mwenyewe mpaka niko nacheka nafarijika. Ndio hivi hivi, mumzoee.
Tunaanza kumkata. Kwanzia leo anaanza kukatwa. Tunaanza kukata moja kwa moja.
Mzoeeni, ndio alivyo.
Asante boss.
Wewe. Mama yangu. Wewe. Wewe mteule wewe. Wewe usije kama mtoto mtu dishi limeyumba wewe.
Hapana, ni mwenyewe.
Amena vidonge wewe.
Yaani ananifurahisha sana, ndio iko hivyo hivyo yani.
Mke wangu wewe mzima huyu. Alafu kuna nyaya za umeme kule ziko mbichi kabisa huyu. Atakuja kufa huyu. Hebu ngoja.
Shemeji, hivi una uhakika huyu ni mzima kabisa?
Yaani huyu mtu ni mzima, ni mzima kabisa, ndio maana nishtuka mwanzo nimekwambia hajawahi kufika Dar es Salaam.
Makubwa safari hii tutaona mengi. Beme yangu. Kumekucha kwa twende. Hivi wewe tangu umeanza kupika mpaka saa 8 hii, ina maana hatuna dalili kabisa ya kula. Unafanya unatoa mkaa, unaika mkaa, unaongeza maji, unamwaga. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Naongea na wewe unajielewa?
Hivi unaweza kunitafuta mfanyakazi asiyojielewa? Mbona najielewa ndio wewe umeniajiri.
Nisikize nikwambie. Yaani humu ndani kwangu kila aliyekuja kufanya kazi aliheshimu chakula changu. Yaani wewe hujui natafutaje pesa, hujui nahangaika vipi, unaniangalia tu na macho yako kama ndubu. Unajielewa kweli wewe?
Ama kweli mabosi wengine wanaweza kuwa mataila.
Unasemaje wewe? Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani unadiriki kuniita mimi taila?
Nakulisha, nakuvisha, unalala ndani kwangu, unafanya unachokitaka, na kulipa pesa yangu, na bado unaniambia mimi sijielewi. Yaani wewe nitakuzibua wewe. Hey.
Nyo, hebu nizibua afu uone bara langu nitachokufanyia. Sio kwa mafuta haya. Alipokaza mafuta tu.
Yuko. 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 Shenzi, usiku unanitesa mchana. Hii zamu yako. Lala. Sasa sijamaliza. Kesho tena unarudia tena adhabu yako. Mpaka mtanijua mwaka huu. Na humo ndani mtaniheshimu. Yesu mahodari wa kutesa watoto watu nyie.